Magari haya yataboresha uratibu na uwajibikaji kwenye programu za UKIMWI za kimkoa ili kuboresha zaidi utoaji huduma katika nyanda za juu kusini. Hivyo niwashukuru wote kwa kujitoa kwenu na ushirika wenu. Marekani iko pamoja nanyi katika eneo hili muhimu kujenga Tanzania yenye mafanikio zaidi, salama zaidi, ustawi zaidi na yenye afya zaidi.
Everyone agrees with the way forward with dealing with the HIV crisis. Okay, we have a plan. It's called 95, 95, 95, and it's got three steps. The first step is in Tanzania, we need to identify 95% of the people who are HIV positive. That's the first step. We usually call it the first 95. And the second step is, of those people that we've identified, we need to get them onto HIV treatment. Okay? So it's very easy to get onto HIV treatment in Tanzania. It's widely distributed. It's very easy to take. It's just one pill, and it works very, very well. So that's what we usually call the second 95. And the final and third 95 is for 95% of those people on treatment to keep taking their drugs every single day.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.